Kuanzia mwishoni mwa miaka 1980 na mwanzoni mwa miaka 1990. Katika jiji la Washington DC Marekani, lilikumbwa na wimbi kubwa la biashara ya mihadarati aina ya cocaine, iliyozalisha makundi makubwa hatari na hasimu ya wauzaji yenye nguvu ya pesa na silaha katikati ya jiji. Baada ya vijana hasa weusi kugundua kuwa usambazaji na uuzwaji mihadarati ungeweza kuwapatia fedha nyingi, silaha na nguvu. Ongezeko la makundi haya yalishika kasi ambapo uhasimu baina yao wa kutumia silaha kali za moto, uvamizi na wizi wa kuvunja majumba, uhalifu na mauaji ukatikisa jiji la Washington DC. Makundi haya ya kihalifu yalipigana na kuuana kwa nia ya kumiliki na kutawala uuzwaji mihadarati katikati ya jiji. Jambo lililopelekea mamlaka za jiji kujaribu kuingilia kati kwa namna zote walizoweza. Kwa kadri biashara hii ilivyozidi kushamiri na fedha nyingi kuongezeka mifukoni mwa makundi ya kihalifu, ndivyo walivyozidi kujidhatiti kujilinda kwa silaha za moto dhidi ya makundi hasimu, na kupelekea kuongezeka kwa vurumai la mauaji katika jiji kulifikia kesi 400 za mauaji kwa mwaka 1994. Makundi hayo ya kihalifu yaliweza mara nyingi kukwepa juhudi na mbinu za kuwatia hatiani za mamlaka za serikali ya jiji. Kwa kadri siku zilivyoyoyoma, vurugu na uhalifu wa mauaji vikaongezeka kupindukia. Hivyo ikalazimu mamlaka za idara ya polisi na za uchunguzi na usalama za jiji FBI kushika mitaa na kuanza kuwasaka na kuwatia hatiani wahalifu hawa wa mihadarati. Mnamo tarehe 26 Oktoba mwaka 1994, jiji kuu la Marekani Washington DC lilikuwa ukingoni kupitia tukio jingine baya sana la umwagaji damu likiratibiwa na moja ya haya makundi haramu ya mihadarati. Katikati ya usiku wa siku hiyo kaskazini magharibi mwa jiji la Washington, watu watatu walioficha sura zao wakiwa na bunduki walivamia na kuvunja nyumba wakitafuta kumpora pesa na mihadarati jamaa mmoja aitwaye Geron Gathen. Akiwa amekaa sebleni walimkamata na kutaka pesa na mihadarati walidhania akimiliki. Alitoa kila kilicho mfukoni mwake kujaribu kuwaridhisha, lakini waliendeleza msako mkali nyumba nzima. Mmiliki wa nyumba aitwaye William Regiland alikuwa sehemu ya chini ya nyumba akiendelea na shughuli zake. Muda kidogo ndipo alishtushwa na zama zile. Ikamlazimu kupanda juu kuja kujua kinachoendelea. Hatua ambayo ilimtia mikononi mwa pandikizi la mhalifu kati ya wavamizi wale. Wakati huo huo, mmoja wa wavamizi hao alipanda gorofa ya kwanza ya nyumba. Akawakamata Nancy na Darlene Hatchard, binti na mjukuu wa Regiland. Walitumia mbinu ya kuitisha nyumba nzima ili kumfanya Geron asalimishe vitu walivyovitaka. Lakini alikana kuwa na pesa zaidi ama madawa yoyote. Kwa hasira, mmoja wa wavamizi akampiga risasi Regiland na kisha kufariki pale pale akiwa na umri wa miaka 89. Mkazi mwingine wa nyumba ile aitwaye Andrew Madison aligunduliwa na kuswekwa pamoja na wengine walioamriwa kulala vichwa chini, baada ya kuporwa mkufu wake wa dhahabu alikuwa ameuvaa wakati huo. Geron pamoja na mauaji ya Regiland bado hakusalimu amri. Kwa hasira kuu mvamizi mwingine akaamua kuwapiga risasi na kuwaua Geron Gathen na binti mjukuu wa Regiland Darlene Hatchard, na kupelekea jaribio la wizi wa uvamizi wa nyumba kugeuka mauaji. Punde haikupita, wavamizi wale wakaamua kutimua mbio kwa gari walilokuja nalo usiku ule na kutokomea katika mitaa. Huku mmoja wao akiacha matapishi pembezoni mwa mlango wa nyumba walioingilia. Muda mchache ulipita, manusura wa uvamizi Andrew Madison na Nancy Hatchard wakapiga simu nambari 911 kutoa taarifa ya uvamizi na mauaji. Muda sio mrefu polisi pamoja na wapelelezi wa jiji wakawasili katika eneo la tukio.
Wakipiga picha maiti zile tatu na kujaribu kukusanya kila taarifa na uthibitisho katika yale mazingira na kutoka kwa Madison na Bibi Nancy kwa nia ya kuwakamata na kuwatia hatiani wavamizi wale. Pamoja na juhudi zote za kina Nancy kujaribu kuwafichua wavamizi, ilikuwa vigumu sana kupata utambulisho wa wavamizi kwa sababu sura zao walizificha kwa vazi la usoni. Usiku ule mauaji ya watu watatu yalitekelezwa katika eneo maarufu kwa mihadarati. Kwa kupigwa risasi mpangaji Geron Gathen, mwenye nyumba Regiland na binti mjukuu wake Darlene Hachard. Mpelelezi mkuu wa mauaji ya jiji Anthony Brigaden, baada ya kupitia pitia taarifa za kipelelezi za Geron Gathen na kuzihusisha na lile tukio la mauaji, alijikuta akiamini kuwa mauaji yale yalikuwa na sababu za kihalifu hasa mihadarati. Brigaden alisema mwangwa mkuu wa uvamizi huu katika mtaa wa First Kennedy Bwana Geron alikuwa mfanyabiashara wa mihadarati. Aliishi kifahari sana. Aliendesha magari ya kifahari na kuvalia nguo za thamani kubwa. Punde alipovamiwa na akagoma kusalimisha walichokitaka wavamizi, ni wazi kuwa kwa hasira iliwalazimu kuwapiga risasi yeye na wahanga wengine wawili. Taarifa hizi zilisambazwa haraka kwa polisi wote wa doria katika jiji la Washington na hasa viunga vya mitaa ya karibu na nyumba ya Regiland. Baada ya saa kupita, askari wawili wa doria katika moja ya mitaa walishtushwa na gari jeusi lililopita karibu yao lenye kelele, na hivyo kuamua kulisimamisha na kufanya uchunguzi. Maafisa wale wakawaamuru waliokuwemo ndani watoke nje na kujitambulisha. Vijana watatu weusi wakatoka nje na kusalimisha utambulisho wao kwa maafisa wale. Dereva alitambulika kama Benny Lee Lawson na wengine wawili akiwa Kobe Moat na Jeremy Graves. Maafisa waligundua uwepo wa mkufu wa dhahabu uliokatwa, lakini hawakupata ushahidi wa kutosha kwenye gari wa kuendelea kuwashikilia kina Benny na wenzake. Hivyo walilazimika kuachia huru wakibaki na taarifa za utambulisho wao tu. Kule kwenye kituo kikuu cha usalama cha jiji la Washington, wapelelezi wa mauaji wakiongozwa na Brigaden walikuwa na imani kuwa uvamizi na mauaji ya Geron yalitekelezwa na kundi hasimu dhidi yake la wahalifu wa mihadarati. Yalitekelezwa na kundi hasimu dhidi yake la wahalifu wa mihadarati wenye silaha za moto. Maafisa wa polisi wa jiji mara moja waliunda mkakati wa kwanza kufanya upelelezi katika mitaa husika kwa kuongeza doria usiku na mchana na kufanya upelelezi kwa vijana weusi waliozagaa katika nyumba za mitaa ya First and Kennedy Streets. Kwa hofu kubwa iliyotanda mitaa ile pamoja na uhasama wa vikundi mbalimbali, upelelezi kwa njia ya maswali ulishindwa kwa kiasi kikubwa pale wakazi walipokana kuwa na taarifa zozote zile juu ya matukio ya mauaji ya silaha, mihadarati na uvamizi wa makazi ya watu. Wachache walijitoa kwa siri kupiga simu na kupenyeza taarifa kwa maafisa usalama. Bado hawakuwa na taarifa nyeti za kutosha kuwadaka wahalifu hasa waliokuwa wakisakwa. Lakini moja ya taarifa zilizowafikia zilimlenga Benny Lee Lawson, moja ya jamaa watatu waliokamatwa kwa muda na maafisa wa polisi wa doria usiku wa uvamizi na mauaji ya Geron na wenzake. Ilikuwa ni taarifa za mkufu walioonwa nao usiku ule, ukihusishwa moja kwa moja na mkufu ulioporwa wa Andrew Madison. Benny aliitwa polisi kwa mahojiano na wapelelezi yaliyodumu kwa saa kadhaa, na kwa mujibu wa mpelelezi mkuu Brigaden, pamoja na kuwepo kwa wapelelezi kadhaa waliomhoji Benny kwa mbinu mbalimbali, ikiwapo vitisho vya kumfunga gerezani kwa miaka mingi ama kutoa vipimo vya vinasaba vya matapishi, lakini waliambulia patupu. Kwa sura kavu kabisa, Benny alikana kila tuhuma waliomtupia kuhusu mauaji ya wale watu watatu na kugomea baadhi ya mbinu za kisaikolojia za kiuchunguzi. Haikupita muda ikawalazimu wamwachie huru aendelee na hamsini zake.
Iliwalazimu maafisa usalama na wapelelezi wa polisi kupitia kwa umakini hifadhi ya taarifa za kijasusi za kitengo cha kijasusi cha polisi na kugundua kuwa jina la Lawson linahusishwa kama mmoja wa kundi hatari na lenye kuogopwa sana kuliko la uuzwaji wa mihadarati, uporaji wa kutumia silaha, utunguaji kwa risasi barabarani na uvamizi na aina nyingine za mauaji na vurugu katika mitaa ya Washington. Hasa hasa katika mitaa ya First and Kennedy Streets. Kundi hili hatari lilijulikana kwa jina la First and Kennedy Street Crew. Kundi liliundwa na kuzaliwa miaka 1988, likijihusisha na uhalifu wa kila namna wenye kutumia silaha za moto. Baada ya kuachiwa uhuru, Benny Lawson alirejea kwa wenzake na kuingia kwenye mabishano na mjadala wa muda mrefu. Huku wenzie ambao tayari walikwisha kuwa na wasiwasi juu yake na kuanza kumtuhumu kuwa amevujisha taarifa zao za siri za kundi lao. Tuhuma hizi zilikuwa nzito hasa zikisemwa na Kobe ambaye ndiye kiongozi mwandamizi wa kundi. Akitilia shaka uimara wa Lawson ambaye alimdhania kuwa ni dhaifu hasa baada ya kutapika nje ya mlango na kufanya mauaji siku ile ya uvamizi usiku. Tuhuma hizi zilimuumiza sana Benny. Zilitikisa uaminifu wake katika kundi na kumlazimu kutafuta namna ya kuwathibitishia wenzie kuwa hakuvujisha taarifa zozote za siri za kundi. Mpango wake ulikuwa mfupi na rahisi sana. Akiwa chumbani kwake baada ya kuondoka kwenye mabishano na akina Kobe, aliandika kwenye dayari yake akisema, "Ninakwenda kuwaangamiza maafisa polisi." Tarehe 22 Novemba mwaka 1994. Siku chache baadaye kabla ya sikukuu ya kushukuru, yani Thanksgiving Day ya kila mwaka katika taifa la Marekani. Benny Lawson aliamua kutekeleza nia yake ya mauaji ya maafisa polisi. Ilikuwa majira ya saa 3:15 asubuhi. Benny Lawson alirejea katika kituo kikuu cha polisi, akiwa amejizatiti kuangamiza kabisa kitengo cha maafisa polisi wa idara ya mauaji, ambao ndio hasa waliokuwa wanawachunguza. Wakati akielekea kutafuta ofisi ya kitengo hicho, vijana wawili wadogo walijitokeza wakielekea kwenye mahojiano katika kituo hicho hicho muda ule ule. Lawson alijaribu kuwauliza wampe maelekezo ni wapi ile ofisi inapatikana. Kimakosa wakamwelekeza kitengo kilichojulikana kama Cold Case Squad, kitengo ambacho kilikuwa na maafisa wa idara ya polisi ya jiji MPD, pamoja na maafisa wa idara ya uchunguzi ya Marekani FBI, waliokuwa wakifanya kazi ya kusaidia kutafuta utatuzi wa kesi tatanishi za mauaji zilizokuwa zinaendelea kiuchunguzi. Baadhi ya maafisa wa FBI wakiwepo wanausalama Martha Dixon Martins, Johnny Kuftag, Mike Miller na afisa polisi wa idara ya usalama Sergeant Hekdal. Punde Benny Lawson aliingia ofisini akiongozana na wale vijana wawili wadogo weusi ambao walianza mazungumzo walioitiwa na maafisa wa ile ofisi mara moja. Benny Lawson bila ya onyo lolote alichomoa silaha yake aina ya M11 assault handgun na kuanza kuwamiminia risasi wale maafisa. Hapo ofisi kuu ya polisi ya jiji la Washington DC ikawa imevamiwa. Risasi zikilindima ndani ya jumba kwa muda wa dakika kadhaa na kusababisha vurugu kubwa chini na nje ya jengo kwa maafisa na wapelelezi wa polisi kuanza kujipanga kujua nini kinaendelea katika chumba cha Cold Case Squad. Mshtuko ulifika mpaka jengo la usalama ambako kulikuwako maafisa usalama wengine wa FBI waliopata taarifa za redio juu ya upigwaji wa risasi uliokuwa unaendelea katika chumba hicho cha Cold Case Squad ambako walijua wenzao walipangiwa kufanya kazi kwa siku ile. Punde harakati zikaanza za kufika eneo husika. Na kwa kadri muda ulivyopita, maafisa usalama waligundua kuwa hawakuwa wakipata taarifa tena kutoka kwa maafisa waliokuwapo katika kile chumba. Hali iliyoashiria mauaji makubwa. Mlango wa ofisi ulikuwa umefungwa na mirindimo ya risasi ilikuwa imekoma ndani ya kile chumba.
Huko nje maafisa polisi walikuwa kwa nje wakijaribu kuitisha kufunguliwa kwa mlango bila mtu yeyote kujibu kutoka ndani. Kwa bahati afisa usalama Johnny Kuftak, ambaye mpaka muda huo alikuwa amepigwa risasi tatu, akiwa na maumivu makali kifuani na mguu wake wa kulia, alijikaza na kujivuta kuelekea mlangoni kufungua ili ajinusuru na kifo baada ya mawazo ya muda, akikumbuka familia yake. Maafisa ghafla wakaingia ndani na kumvuta nje kumnusuru afisa Kuftak, na kisha kumrejea Henki Dahl ambaye mpaka muda huo alikuwa akipumulia tundu moja la pua. Wakakimbizwa hospitali kwa helikopta. Wanausalama Martha Martins na Mike Miller walipoteza uhai kwa kupigwa risasi pale pale wakati wakijaribu kujinasua na mashambulizi ya Benny Lawson. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha Ujasusi wa Kidola na Kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.